Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia.
Bana, tuko nje ya uwanja wa Amani, nipo na Meda. Mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Umeingia leo?
Mimi nimefika toka majuzi yale nilikuwa Mwanakwerekwe. Nimekula ubuyu sana, nikatoka Mwanakwerekwe nikaenda Bububu, nimekula sana samaki kwa kutoka Zanzibar huko. Labda niseme tu wana Yanga, kama utakosa mechi hii na upo Zanzibar, basi chochote kikukute.
Chochote?
Kikukute.
Kwa nini?
Kwa sababu ni kwamba tumekosa nini msimu huu? Tumempiga Simba ambaye kwa sema bila kumkaba Mpanzu. Pointi tatu tunazipata wapi? Leo hii ni kwamba tunaenda kuanikisha ubingwa mwingine tena, kwa sababu tuna paredi kesho wananchi kuanzia airport, kwa sababu timu itaondoka na ndege. Kwa maana yake ni kwamba tutaondoka sisi asubuhi mpaka airport pale, then baada ya hapo ni kwamba ni ubingwa mwingine tena. Kwa hiyo kama mwananchi upo Dar es Salaam, uko sijui Zanzibar, uko wapi, tuombe dua. Kinachoanikizwa sasa hivi ni kwamba kuelekea kwenye ubingwa mwingine wa kombe la CRDB FA.
Lakini mnacheza na Singida, wana timu bora, hatua nusu fainali walimtoa mtani. Hii hamuogopi kwamba wanaweza kaonesha mechi nzuri kwa sababu wana quality nzuri?
Naweza nikasema moja kati ya timu ambazo zimeonyesha mpira mzuri sana kwenye hata ligi yetu ya Tanzania bara na hata kwenye FA ni Singida Black Stars. Soa wanaye Gadiel Michael Mbaga na kuna yule kiungo, yes, Keyeke, of course yes.
Makeyeke, Arthur Bada.
Naweza nikasema leo mechi hii tuombeane tu, Mwenyezi Mungu akitujalia tutanyanyua ubingwa. Lakini mechi hii ndio maana umeona ile mechi ya Simba wachezaji walicheza tu kidogo ile angalau. Lakini leo hii mazoezi tu, leo hiyo napambana.
Watu wanasema walikuwa wanafanya mazoezi.
Nachoweza kusema tu ni kwamba leo hii hata Simba wenyewe ninavyokuambia hivi sasa hivi wale wakina Mangungu wameandaa kule Oyster Bay TV kubwa, wakina Kisugu, sijui Agiyanga, sijui Jaki Simba, wakaangalie kule kwenye TV kubwa na waangalie mpira. Tunawapiga kama kawaida.
Kama bana, mara nyingi mechi yenu na Singida huwa inaonekana kama ndugu hivi, mnakutana tu mnacheza kishikaji nini, mnapeana matokeo.
Kawaida.
Hii inaweza kawa kauli hii imefutika mara baada ya kumpiga mtani, au bado tunaweza tukasema kwamba wana nguvu ya kuzungumza hivyo?
Na hata Simba wao wanasema kwamba timu zote zimezamiliwa sijui na GSM. Wao tumezamini nini?
Hamjawadhamini chochote.
Ila tunapiga mara ngapi?
Mara tano.
Basi niseme tu kwamba Simba ni tawi letu. Na tuwapige mpaka Mama Samia Suluhu Hassan aondoka madarakani mara 10 mfululizo.
Bana, Mama Samia mwaka huu ndo uchaguzi, na maana mnapiga?
Yaani hii tushampiga mitano, Mama Samia mitano tena mpaka aondoka madarakani 10. Kuna dadeki.
Sio mchezo.
Nimemaliza hapo.
Shukrani mwanangu.
Asante.